Unaweza kuchangia kwenye matangazo yetu kwa kututumia ujumbe mfupi wa simu ukianza na alama kujumlisha halafu piga 447786202005. Pia unaweza kuwasilisha ujumbe wako kwenye mitandao ya Facebook na Twitter, andika BBC Swahili. Mimi ni Lizi Masinga. Serikali ya Marekani imesema imekumbwa na udukuzi wa mtandao wa kompyuta ambao taarifa binafsi za mamilioni ya wafanyakazi wa serikali zimeingiliwa. Ofisi ya utumishi ya nchini humo inasema karibu ya watu milioni 4 ambao wanafanya kazi au waliwahi kufanya kazi wameathirika na udukuzi huo. Taarifa ya mwandishi wa BBC Tom Bateman kutoka Washington inasomwa na Esther Namuhisa.
Idara ya utumishi ya serikali ya Marekani inayosimamia huduma za wafanyakazi wa umma nchini humo imefanya uchunguzi wa usalama wa taarifa za wafanyakazi wake wapatao milioni 4. Idara hiyo inasema wadakuzi hao walilenga kuingilia taarifa hizo kwa njia ya mtandao tangu mwezi Aprili, jambo linalofanyiwa uchunguzi na shirika la kijasusi la FBI. Taarifa zote za udakuzi huo na idadi ya watu waliohusika bado haijafahamika, lakini afisa mmoja anasema kila idara ya serikali itakuwa imeathirika kwa kiasi kikubwa. Mjumbe wa kamati ya kiintelijensia ya baraza la Seneti imewalaumu wadakuzi kutoka nchini China kwa kuhusika na udakuzi huo. Hii si mara ya kwanza kwa taarifa muhimu kama hizo kufanyiwa udakuzi. Mwezi Machi mwaka jana, wadakuzi walijaribu kufanya udakuzi kwa wafanyakazi wa serikalini, ambapo pia mwezi Novemba taarifa za wafanyakazi wa Wizara ya Mambo ya Ndani wapatao 20,000 zilidakuliwa.
Ni taarifa ya mwandishi wa BBC Tom Bateman kama ilivyosomwa na Esther Namuhisa. Na ili kujua zaidi basi kuhusu kwa nini matukio haya ya udakuzi yamekuwa yakishamiri katika siku za hivi karibuni, awali nilizungumza na Yusuph Kileo, mtaalamu wa kudhibiti uhalifu katika mitandao kutoka nchini Tanzania.
Unajua, kwa sasa hivi wadukuzi wamekuwa wakiangalia sana swala la kujipatia kipato, na hii ni pamoja na kuiba kwenye ATM, kuiba taarifa ambazo zinaweza zikaweza kuuzika na vile vile kutumika kuweza kuwa ni chanzo cha kupata kipato.
Inakuwaje basi nchi kama Marekani ambayo ipo mbele kwa teknolojia wanakumbwa na matatizo kama haya?
Tatizo ni kubwa kusema ukweli, na kama tulizungumza kwenye mkutano ambao umekwisha hivi karibuni Johannesburg, na bahati nzuri tulikuwa na aliyekuwa mkuu wa masuala ya usalama wa nchi ya Marekani, na kitu ambacho alizungumza ni kwamba amekiri kumekuwa kuna changamoto hii kubwa hasa kwa nchi kubwa kama hiyo, kutokana na kuwa na protokali nyingi katika kuzuia matatizo haya na kutokuwa na ushirikiano wa dhati katika kudhibiti uhalifu huu. Wakati upande wa pili wa shilingi kumekuwa hakuna protokali yoyote kufanya uhalifu, na kumekuwa kuna ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha kwamba wanafikia malengo ya kufanya uhalifu huu mtandao, hasa udukuzi.
Sasa iwapo taifa kubwa kama Marekani linakumbwa na matatizo haya ya udukuzi, usalama wa taarifa za kompyuta ukoje kwa nchi masikini hasa zilizopo barani Afrika?
Na huku ndo tishio liko kubwa zaidi, na nchi ya Tanzania imeorodheshwa kuwa ni ya sita. Wahalifu mtandao wanategemea kufanya uhalifu mkubwa sana katika nchi za Afrika, na nchi ya Tanzania kuonekana kuwa ni nchi ya sita. Limezungumzwa hilo kwenye mkutano uliokwisha wa IT Web, masuala wa usalama wa mitandao ambao tulikuwa wataalamu wote tulikuwa kule, na kikubwa ni kwamba mimi ninachokiona kwa nchi zetu zitaathirika zaidi, kwa sababu sisi tayari kwanza hatuwekezi kwenye upande wa kuhakikisha kwamba tunabaki salama kimtandao. Naposema hatuwekezi ni pamoja na hatuwekezi kwenye rasilimali watu, kwa sababu rasilimali watu sasa hivi ni ndogo, lakini vile vile tumekuwa tumegawana. Tuna ambao wanajitahidi kufanya vizuri na kuna wale wengi sasa ambao wameamua kuingia upande wa pili wa kufanya vibaya, ambapo tunaita wahalifu mtandao. Lakini vile vile tools ama hivi vitu ambavyo vinazuia hatuziwekezi sana sana sana. Unakuta tuna nchi nyingi zinajiwekeza kwenye kuangalia raia wake, yani kuangalia wanafanya nini na kuwaje, lakini kufunga ile milango mikubwa ya kuzuia wadukuzi ambao wanaweza kuleta athari kubwa katika taifa, inakuwa kuna ugumu sana kuwekeza huko, na ushirikiano umekuwa mdogo sana, yani mshirikiano ndani ya taifa kama taifa, lakini vile vile kwa kuvuka mipaka.
Ni Yusuph Kileo, mtaalamu wa kudhibiti uhalifu katika mitandao kutoka nchini Tanzania. Ghana imetangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa kufuatia vifo vya watu 150 vilivyotokana na mafuriko.